Islam na watazamaji, kwa jina naitwa Muhammad Ali Omar. Kama mnavyoona tupo maeneo ya Kizimkazi Mkunguni, na pia kama mnavyoona jengo ambalo ni madrasa inayosimamiwa na Aljanna Hands. Ndugu Waislamu na watazamaji, njooni mshirikiane nasi ili tukamilishe jengo hili.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, leo Zinjibartv imefika Kizimkazi Mkunguni, mkoa wa Kusini, wilaya ya Kusini Unguja, na kukutana na wananchi wa kijiji cha Kizimkazi Mkunguni, ambapo wameishukuru taasisi ya Aljanna Hands ambayo imeamua kuwajengea madrasa itakayowasaidia watoto wao kupata elimu kwa urahisi na kuepukana na changamoto wanaoipata sasa kwa kukosa sehemu, ambapo kwa sasa wanasoma chini ya mti.
Ni kweli tulikuwa tunasoma chini ya mti na sasa hivi tunafurahi kusogezewa madrasa kwenye kijiji chetu. Kuna vyuo vya mbalimbali, wengine hawana madrasa, wengine wanasoma tu humo humo, lakini sasa tumefurahi sana kuletewa madrasa karibu yetu.
Yule alolianza hili la wazo la kwamba jengo hili libadilishwe liwe madrasa. Kwa hivyo kwanza yeye tunamshukuru na tunamuombea kila la kheri kwa Mwenyezi Mungu wake. Na wale pia la pili, ujenzi huu umekwenda hatua kwa hatua na umechangiwa na watu mbalimbali toka mwanzo mpaka hapa ulipo. Kwa hivyo hatuna budi kwanza kuwashukuru wale wote waliochangia mpaka kufikia hatua hii kwa namna hii au nyingine, kwa sababu wanahitaji kusoma katika vyuo vya kileo. Kwa hivyo tunahisi ujenzi wa jengo hili unaweza ukabadili mwelekeo wa hao vijana kutoka hali duni na kuelekea hali ya kileo kabisa. Kwa hivyo kwa vile hali imekwenda mpaka ujenzi wetu uko katika hatua hii ulio, bado tunahitaji misaada na tunahitaji uharaka wa kwamba jengo hili limalizike ili angalau ikifika huu mwezi wa kizungu wa Januari au Februari jengo hili lianze kufanya kazi.
Naambia asanteni sana kwa kuweza kutufadhili jengo letu hili, kwa sababu tulikuwa wanafunzi wanapata shida, lakini baada ya kujengwa jengo inawezekana sasa hivi wanafunzi wakawa wanasoma vizuri na wakawa wako salama kabisa.
Hassan Omar Khatibu, naibu sheha shehia ya Kizimkazi Mkunguni, amepokea kwa furaha ujenzi wa madrasa hiyo kijijini kwao, kwani kutaweza kuwaletea maendeleo wananchi kwa watoto wao kusoma katika mazingira mazuri. Pia amewataka wananchi kushirikiana katika kukamilisha ujenzi huo ili waweze kufikia malengo.
Wengine wakisomeshwa chini ya miti, wengine wakisomeshwa chini ya penu, wengine katika maeneo mengine. Ni kwamba tayari kuna majengo ambayo yapo yanaweza kuwasaidia wanafunzi wetu, lakini kwa kweli ni kwamba maeneo hayatoshi na hasa mji wetu unakuwa. Kwa hivyo tutakapokuwa tumeweza kulimaliza na jengo hili, itakuwa ni sehemu ya maendeleo ndani ya kijiji chetu.
Nao wafadhili wa mradi huo, Safia Ismaili Mohamed, ambao ni Aljanna Hands, wamesema wameamua kujitolea kujenga madrasa ili kuweza kupunguza uhaba madrasa kijijini hapa, ila bado wanahitaji wafadhili wengine kuweza kujitolea kusaidia madrasa hiyo, kwani bado haijakamilika.
Leo tupo kwenye kijiji cha Kizimkazi Mkunguni. Tumejenga hii madrasa kwa sababu watoto walikuwa wanapata tabu sana, walikuwa wanasoma chini ya mti. Kwa hiyo tumeamua kuijenga hii madrasa ili watoto wa Kizimkazi Mkunguni wapate kufaidika. Na pia tumetoa maduka mbele, ili pesa inayopatikana madrasa, maduka inaingia kwenye madrasa ya walimu, vitu vimeharibika. Nikafanya donation nchi mbalimbali mpaka hatua iliyofikia hivi, alhamdulillah. Na bado tunahitaji misaada mbalimbali ili watoto waanze kusoma kabla Ramadhani.
Kwa kweli tunashukuru kwa wale wote waliojitokeza katika kuchangia hapa na pale mpaka leo kufikia jengo letu kwa kuanza hatua ya kuwezeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man la yashkuru nas la yashkuru Allah, yoyote ambaye asoshukuru watu basi hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru.
Nashukuru kwa kujenga chuo hichi na tunahitaji misaada zaidi.